Mwisho wa mambo yote sasa umefika baada ya taarifa kusambaa kuanzia siku ya jana mpaka leo kumhusu Feisal Salum kusaini mkataba na Azam na kumalizana kabisa na uongozi na klabu ya Young Africans. Leo muda huu hapa Feisal Salum amethibitisha kumalizana na uongozi wa Young Africans na ameweza kuwashukuru na kuwaaga kabisa wananchi na wadau wote wa soka, mashabiki na viongozi wa Young Africans. Ameweza kuthibitisha kwa kuposti barua kwenye ukurasa wake wa Instagram, barua ambayo inasomeka kama ifuatavyo: Umekuwa wakati mzuri sana kucheza klabu ya Young Africans Yanga, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko. Tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo wangu unakuwa mzito kuaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tulipokuwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilobudi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi. Ila maisha ndivyo yalivyo. Mambo huja na kupita na kuna wakati yanajirudia. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri ya kuonana. Akasaini hapa Feisal Salum, daima mbele nyuma mwiko. Hiyo ndiyo barua yenye taarifa rasmi ya Feisal Salum kuaga wadau wa soka na mashabiki wa Young Africans kwamba kwa sasa sio mchezaji wa Young Africans. Tunatarajia kuendelea kumuona kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa taarifa ambazo zipo toka awali ni kwamba Feisal Salum tutaenda kumuona akivaa uzi wa bluu akiwa katika klabu ya Azam Football. Hivi sasa Feisal Salum ni wazi kwamba hautamuona tena Yanga kwa sababu binafsi yeye mwenyewe kathibitisha. Japokuwa kuna taarifa ambayo ilitoka muda si mrefu kabla ya Feisal Salum kuweza kutoa taarifa hii kwamba uongozi wa Young Africans unarejesha zile pesa ambazo Feisal Salum alikuwa amezitoa kama fidia ya kuvunja mkataba wake baina ya Yanga na Feisal Salum. Pia wakili na mwanasheria wa Young Africans alithibitisha kwamba hayupo kazini, lakini kuna vigezo ambavyo aliweza kuvitoa juu ya Feisal Salum kwamba bado ni mchezaji halali wa Young Africans. Lakini kwa taarifa hii ambayo ameweza kuiposti Feisal Salum kwenye ukurasa wake wa Instagram, ni wazi kwamba hata uongozi wa Young Africans uzungumze vipi, lakini tayari ameshatoa taarifa kwamba yeye sio mwananchi. Ameshawaaga wadau wa soka, ameshawaaga viongozi, ameshawaaga mashabiki wa Young Africans kwamba kwaherini wananchi na wataonana wakati mwingine tena. Na ukija ukiangalia kwenye hii barua yake alivyoandika hapa mwishoni, amesema kwamba maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita, huenda yakajirudia tena wakati mwingine, huenda nyakati zikaenda akarudi tena katika klabu ya Young Africans. Lakini amesema kwa heri ya kuonana Yanga, daima mbele nyuma mwiko. Huyo ndio Feisal Salum, kiungo mshambuliaji wa Young Africans ambaye amekuwa midomoni mwa wadau wengi wa soka na watu wengi na hata mashabiki juu ya kiwango chake ambacho anakionyesha katika klabu ya Young Africans. Kubwa zaidi ambalo lilikuwa linazungumzwa kwa Feisal Salum mpaka anaondoka Young Africans ni kiwango kidogo cha mshahara hakiendani na hadhi ya kiwango chake ambacho alichonacho cha uchezaji kwenye klabu ya Young Africans. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka juu ya taarifa hii ambayo ameiposti Feisal Salum kuwaaga wadau na mashabiki wa Young Africans kwamba hawataonana tena, wataonana tena kwa wakati mwingine tena, na hivi sasa Feisal Salum anaenda katika viunga vya Azam. Pia toa maoni yako juu ya Feisal Salum kwenda kusajiliwa au kwenda kuchezea katika klabu ya Azam. Je, kiwango chake kitaendelea kuimarika au ndio kiwango chake kinaenda kushuka kwa sababu ya pesa ambayo anaihitaji Young Africans ambayo wameshindwa wao kumlipa? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwamba 5. Na kama utasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari hizi mbalimbali za kimichezo. Asante.